Kila mmoja anakata tamaa, kila mmoja anachokiwaza, anachokifikiria. Huu msongamano wa taharuki kubwa kabisa baina ya nchi mama, Umoja wa Mataifa wote ambao pia umeweza kulizungumzia swala zima pia la kuingia ama muda wa ule mfumo ama system ambayo muda wowote at any time at the right place na at the right manner at the right time, unaambiwa swala zima la vita kuu ya dunia, basi hii inaweza ikawa ni the end of the world, ambapo kwa kila nchi imekuwa ikiomba hili jambo lisiweze kufikia. Hawa watu ambao wanaingia katika migogoro ya kiardhi, migogoro ya kiuchumi baina ya nchi kama Marekani, nchi kama Urusi, ambapo sasa hivi pia na wao wamekuwa wakichachuka. Kila nchi imekuwa ikichachuka kwa kujiamini kwamba inatengeneza silaha nzito, inatengeneza silaha za uzuizi, lakini pia imekuwa ikijiamini pia hata kiuchumi. Yani inafikia wakati kwamba nchi kama Irani kumdharau Marekani tena inakuwa ni jambo la kawaida. Sasa na Marekani kama unavyojua, hapendi kudharauliwa, hapendi kudhihakiwa, hapendi kabisa mambo ya kuonekana kwamba yeye eti ni mdogo. Leo hii eti Irani ukaiweke ikawe kubwa, alafu eti Marekani awe mdogo. Marekani hilo jambo halitaki, na ndio maana itakapofikia wakati huo sasa Irani akiwa analazimisha yeye ndo awe juu, huko Marekani hataki. Unafikiri nini kinachotokea? Na kama unavyojua Irani, Mwisraeli hakuna chuma inayopatana. Israeli na Marekani wana mawasiliano ya ufanyaji biashara wa kununulia zile silaha nzito ambazo Marekani amekuwa akinunua kwa Muisraeli. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia yanaleta changamoto sana mpaka sasa hivi, taharuki, tafaruki, yani mambo hayako sawa. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja akili yake imekuwa kidogo iko tough na imekuwa pia inachanganywa kutokana pia na haya mambo yanayozidi kuendelea katika migogoro yao ya kinafsi na migogoro ya kivita zao binafsi wao kwa wao.